Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika jiji hili la Mombasa nchini Kenya, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tayari tupo Mombasa nchini Kenya, na inshallah tunapatikana hapa katika hoteli ya Munawwara inayopatikana hapa Bondeni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kupata pipi ya maajabu, basi pipi za maajabu zimebakia chache sana. Watu wamekuja kwa wingi kujichukulia pipi zao za maajabu, na inshallah tunataraji kwa kila yule ambaye alofanikiwa kupata pipi ya maajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kujalia kuwa ni miongoni mwa asbabi bora zitakazomaliza mashakili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye unaota ndoto chafu, unaota unakimbizwa, unaota unapaa, lakini kadhalika unaota unafukuzwa na majoka au wanyama wakali, tumia pipi ya maajabu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondoshee mashakili haya. Wewe ambaye una maradhi ya shalal arriashi, maradhi ya kuparalyze, wewe ambaye una maradhi ya sukari, lakini kadhalika wewe ambaye una maradhi ya ini au figo, pipi ya maajabu ni mujarrab sana katika kuondosha mashakili kama haya. Wewe uliorogwa, una maradhi yenye tabia ya kuhamahama, mara mwili unavimba, mara mwili unawaka moto, kifua kinabana sana na mfano hayo, pipi ya maajabu ni mpango mzima katika kumaliza mashakili haya. Lakini kadhalika we mwanadada ambaye unasumbuka sana na swala la uzazi, umehangaika huku na kule, umetumia dawa hii na ile, pipi ya maajabu ni mpango mzima katika kutengeneza kizazi kiwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenye uvimbe katika kizazi, viashiria vya kansa, pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Lakini kadhalika wewe ambaye unasumbuliwa sana na mashaitani, mashaitani wa aina mbalimbali, wakiwa mashetani mahaba, maumi subian, mashetani wenye kuleta madhara katika familia, pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima biidhnillah. Maumivu makali ya kichwa, kupoteza nuru ya macho, pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hebu itumie sasa, na kisha biidhnillah Allah atajalia kila la kheri. Wewe mwenye shamba, lakini shamba lako linachezewa sana, au mwenye nyumba, nyumba inachezewa sana na wachawi na hata wezi, pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wewe mwanamume ambaye unapoteza utendaji unapokuwa na mkeo katika sita kwa sita, kwa maana katika tendo la ndoa, pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Bila shaka mambo yatakwenda vizuri. Ili uitumie pipi ya maajabu na uone natija iliyokuwa bora, kwanza tuhadithie nini tatizo lako, na ndipo tukushauri kwa tatizo hilo ni pipi ngapi ambazo zina uwezo bora wa kumaliza kabisa tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya ardhi ya Kenya hapa Mombasa, biidhnillah pipi ya maajabu itaelekea katika ardhi ya Tabora, mkoani Tabora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kanda ya Ziwa na mikoa ya magharibi katika nchi ya Tanzania. Kwa sasa tupo Kenya, siku mbili tu tutafute ili uweze kupata pipi ya maajabu biidhnillahil karim. Zimebaki chache, utakavyowahi ndivyo ambavyo utakavyofanikiwa kupata biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.